Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Miongoni mwa wageni tuliokuwa nao katika viwanja hivi ni pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na mwenyekiti wao Afande CDF. Tunao pia
Mheshimiwa Rais anaingia, kwa hiyo
makatibu wakuu mbalimbali wa wizara.
sasa hivi natangaza Mheshimiwa Rais basi ndio stand by.
Brass band ya Jeshi la Magereza, mkae tayari kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Wapige fanfare pale Mheshimiwa Rais anapoingia.
Mtaanza kupiga fanfare wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama akiingia.
Watu wote wasimame na nani?
Watu wote tusimame kwa heshima ya Mheshimiwa Rais.
Fanfare.
Fanfare. Makofi kwa wingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Akina mama vigelegele. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, nitaomba tuendelee kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naomba uketi. Wageni waalikwa, naomba tuketi. Baada ya wimbo wa taifa, tukio linalofuata ni dua na sala zitakazoongozwa na viongozi wetu wa dini. Namuomba Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mustafa Rajab Shaaban atuombee dua. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tukubalie kazi zetu hizi za ujenzi wa taifa letu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa neema ya afya yako uliotuneemesha sisi viumbe wako mpaka siku hii ya leo tukaweza kukusanyika mahala kama hapa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Na Mwenyezi Mungu, maandiko matakatifu yanasema kuwa kuipenda nchi yako au taifa lako ni katika imani. Mwenyezi Mungu, tunakuomba bariki nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Mwenyezi Mungu vibariki vyombo vyote vya ulinzi na usalama vya nchi hii ili viweze kusimamia amani na utulivu katika nchi yetu na kuendelea kutekeleza majukumu yake vizuri. Mwenyezi Mungu mbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Mlinde na kila aina ya shari, shari ya chinye shari, shari ya usiku, shari ya mchana. Mtazame Mwenyezi Mungu kwa jicho lako la rehma pale anapotekeleza majukumu yake ya kila siku. Mlinde yeye na familia yake na viongozi wote wa taifa hili waandamizi wanaomsaidia kazi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu wabariki viongozi wetu wa dini nao wape afya njema, akiwepo Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na wengine wote, kwani wao ndio sababu Mwenyezi Mungu sisi kuwa karibu na wewe na hata tukapata msaada wa rehma zako na huruma zako kwetu na msaada wa yale yote tunayohitaji kukufikia wewe Mwenyezi Mungu. Na tunakuomba haya kupitia baraka na hishma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Amin, amin, amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana Shehe Mkuu wa Mkoa. Sasa ningependa kumkaribisha Baba Askofu Kinyunyu kutoka KKKT Tanzania. Karibu Baba Askofu.
Tuombe. Neno lako Mungu linasema, Bwana asipojenga nyumba, wao wajengao fanya kazi bure, na Bwana asipolinda mji, wao walindao wakesha bure. Kazi yetu ni bure tunapofanya usiku na mchana. Wakati huu Bwana, tumeshuhudia kazi nyingi ambazo Mheshimiwa Rais amefanya ya kuzindua na kuweka kama msingi kwa ajili ya majengo ambayo wanadamu tumejenga. Tunakushukuru Mungu wetu ya kwamba kazi hii imefanywa na wanajeshi wa jeshi la magereza, lakini tunajua ulinzi ulio mkuu sio wa kibinadamu. Ulinzi ni wako wewe Mungu, maana wewe usipolinda mji, sisi tulindao tunakesha bure. Na hivyo tunapoanza shughuli hii ya kutathmini juu ya kazi nzuri ambayo watoto wako wameifanya, naomba uwepo wako ukawa pamoja nasi sasa tunapokuwa katika kusanyiko hili, kusanyiko la kushukuru wewe na kushangilia wewe utuwezeshaye kufanya haya yote. Baba, tunaomba kusanyiko hili lote Bwana litawale, jina lako likatamalaki mahali hapa, tukiomba Mungu wetu hata kwa kiongozi wetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru kwa hekima nyingi ambazo ameweka ndani yake, hekima ambayo hata ulimwengu mzima unashindwa kuelewa. Na tunaomba Mungu wetu, wewe uliye asili ya hekima zote, ukaendelee Bwana kumjalia hekima zaidi na zaidi, hasa katika kipindi hiki ambacho ulimwengu mzima unashindwa kuelewa nini tuweze kufanya kwa ajili ya kukabiliana na gonjwa hili la korona. Lakini wewe umempa hekima rais wetu ya kwamba yote yanawezekana kwako wewe Mungu wetu tunayekuamini. Yesu Kristo, katika jina lako kuu, wewe uliye mganga wa kweli, wewe mponyaji wa kweli, utupe hekima katika kukabiliana na janga hili, ili watoto wako tukaendelee kuishi kwa amani. Maana wewe Yesu ni mkuu. Tena ulipokuja ulikuja ujumbe kuu, ulisema kwamba nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe na utele. Uzima huo tunauhitaji sasa hata katika mkutano huu, uzima huo tunahitaji sasa katika nchi yetu ya Tanzania, uzima huo tunauhitaji sasa katika familia na mahali petu pa kazi, ya kwamba Bwana ukaendelee kutupa uzima wa kweli. Mungu tunakuomba ubariki hata viongozi mbalimbali, kuanzia makamu wa rais, waziri mkuu na wengine wote wanaowasaidia, ya kwamba Bwana wewe unalo neno kwa nchi hii na neno hilo lipitie kwao. Naomba haya Baba na kushukuru katika Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Asante sana Baba Askofu Kinyunyu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa ruhusa yako sasa naomba nifanye utambulisho mfupi wa wageni waliohudhuria siku ya leo. Naanza na waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa manaibu mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa manaibu wa makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, maafisa waandamizi toka vyombo vya ulinzi na usalama, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dodoma, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM kutoka mkoa wa Dodoma aliyemwakilisha mwenyekiti wa mkoa, viongozi wa dini waliohudhuria, wakurugenzi, maafisa waandamizi kutoka wizara mbalimbali na idara ya serikali,